Gilly Bonny Online TV.
Kubwa, kuna maeneo ambayo mna nguvu dhaifu kidogo, kuna maeneo ambayo inawezekana hata msiwepo kabisa. Maeneo ambayo yalipaniwa kwa makusudi kabisa kuengua wapinzani yalikuwa ni yale maeneo ambayo Chadema ina nguvu. Dar es Salaam hapa ambako tuliweka wagombea almost 100%. Jimbo kama Kawe ambalo lina mitaa 51, ni jimbo letu kwa miaka mingi, jimbo la Kawe. Hapa tuliko ni Kawe. Eti katika Kawe nzima mgombea pekee aliyepitishwa serikali za mitaa ni wangapi bwana? Watatu. Hebu imagine. Jimbo kama Kibamba ambako Mheshimiwa Mnyika amekuwa mbunge kwa miaka kadhaa. Kibamba ina mitaa mingapi? 54. 45. Wamepitishwa wangapi?
Waliengua lakini wakawarudisha wote.
Waliacha saba mwanzo, baadaye wakafaulu wakarudi.
Waliacha saba wakawarudisha wote.
Wakarudisha alafu wakaondoa wote.
Wakaondoa, wakawaiba wote.
Ubungo
Ni 47,
47,
wameacha nane tu.
wakaacha 8. Sasa huo ni ushindani gani unaojaribu kufanya? Na hao ni wenye viti wa vijiji, wacha wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa jiji la Dar es Salaam ambalo lina mitaa 566, wagombea wa Chadema hawakufika wagombea 20. Unaingia uchaguzi wa ushindani wa aina gani huo? Sasa ndugu yangu, yalitokea mambo mengi. Tunajiunga na familia za wenzetu ambao walipoteza maisha katika zoezi hili la uchaguzi. Watu wetu waliuawa Manyoni Mashariki kule ambako kiongozi na mgombea wetu aliuawa, Bwana George Juma Mohamed. Katika eneo la Ukonga, jimbo la Ukonga, mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa ndugu yetu Modestus Timbisimilwa naye alifariki, na watu wengine wakadha wakadha maeneo mbalimbali ya nchi. Sisi kama chama tunawaombea marehemu wetu pumziko la amani kwa Mola wetu, na tunaziombea familia zao subira zinapokabiliana na pengo kubwa lililojitokeza kwa misiba ya ndugu zao wapendwa. Kulikuwa kuna matukio ya mawakala kunyimwa hati za viapo na kuondolewa vituoni. Hili nimeshalizungumza, nisilipotezee muda. Kulikuwa kuna tatizo la majina ya wapiga kura kukosekana vituoni. Ilikuwa impossible kuhakiki majina. Kwa hiyo watu wengi wamefika vituoni kutaka kupiga kura, hawawezi kuona majina, majina yamebandikwa hovyo, hayako serialized, wakashindwa kupiga kura. Kuna maeneo vituo vya kupiga kura vimepata vifaa vya kupiga kura mchana saa 8. Katika mazingira kama haya, wananchi kuwaweka masaa 8 wanasubiri, nayo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Palikuwepo na kukamatwa kwa wagombea, mawakala na viongozi wa vyama vya upinzani. Yaani jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola vilikuwa vinafanya kazi na Chama cha Mapinduzi, kama nilivyosema awali, kwa sababu wanaonekana watu wa upinzani ni watu wa daraja la tatu na ni watu ambao hawastahili haki katika taifa letu. Pamoja na yote hayo,
Sorry, tumebadilisha ile system yote. It's okay.
wako wagombea wetu waliopita kwenye tundu la sindano wakashinda wengi, lakini wasimamizi wa uchaguzi wakawatangaza wengine. Hebu imagine, mmeshapita kwenye mkondo wote wa uonevu, mnafika mahali wananchi wanasimama wanawachagua, msimamizi anaona kabisa tu yule ameshinda, anaamua wanaita polisi, wanamtangaza mtu wa CCM ameshinda, na yule aliyehusika kutangaza anaondolewa na polisi na mabomu yanapigwa. Hivi vitu havikuwa siri, ndugu waandishi wa habari, havikuwa siri ndugu wanachadema. Nchi nzima mambo haya yamefanyika hivyo. Kama vile haitoshi, karatasi za kupiga kura ni uchaguzi wa kihuni kweli kweli. Karatasi zilikuwa zinachapishwa kwenye kila halmashauri, kila mtaa, kila kitongoji. Ballot paper, kitu kinachoitwa karatasi ya kupiga kura, ballot paper, lazima iwe na security mark, iwe na alama ya siri. Hizi karatasi za kupiga kura ni makaratasi kama haya hapa, Eti inakuwa halali tu kura inapopigwa muhuri na msimamizi wa uchaguzi. Walifyatua hizi kwa mamilioni. Kwa hiyo watu wakawa wanagawiwa, wanatembea nazo mtaani kama wanatembeza karanga, na zote zimeshapigiwa tiki mgombea wa CCM. Kila mahali walifanya zoezi hili nchi nzima. Kwa hiyo tuna karatasi za kura zisizokuwa za siri, kwamba kuna wapiga kura 40,000, 4,000 katika kijiji hiki, zinazalishwa karatasi 6,000 kuhakikisha kwamba mgombea wa CCM anapata kura zote. Kwa hiyo kuna maeneo kura zilizopatikana ni nyingi kuliko wale walioandikishwa kupiga kura katika eneo lile. Sasa kwa kweli ni mambo ya kihuni ambayo hayapaswi kabisa kabisa kufumbiwa macho. Blow ya mwisho ya wizi ulifanyikaje? Mtakumbuka awali siku ya kurejesha fomu za siku ya kurejesha fomu ilikuwa kuchukua fomu ilikuwa iwe tarehe 1 Novemba, na kwamba fomu za rejeshwa by tarehe 8 utafanyika uteuzi. Tulipolalamika kwamba siku moja haitoshi kuchukua fomu kwa nchi nzima, wakarejesha siku nyuma mpaka tarehe 26 kuchukua fomu mpaka hiyo tarehe 1. Alafu tarehe 1 ndio mwisho wa kurudisha fomu, lakini tarehe 8 ndio uteuzi. Kwa hiyo kwa wiki nzima hawa wasimamizi wa uchaguzi wakabaki na zile fomu za wagombea wa vyama vyote wiki. Hapo vikakaa vikao haramu, vikaanza kupitia mgombea mmoja baada ya mmoja. Wakimwona mtaa huu na mgombea fulani wa Chadema ni mtu makini, wanasema huyu mkate. Kwa hiyo huyu anaandaliwa zengwe, anahakikisha huyu hapitishwi. Kwa hiyo wagombea wetu wote waliokuwa na kibali cha kukubalika katika nchi, kwenye miji na vijiji, ile wiki ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 siku ya uteuzi, ndio vikao vilivyoshirikisha polisi, usalama wa taifa, Chama cha Mapinduzi na watendaji wa halmashauri za wilaya wakiwemo wakurugenzi, walikuwa na wiki nzima ya kuhakiki tumtoe nani tumwache nani. Sasa haya yote yalifanyika. Sasa ndugu zangu, inawezekana yako mengine mengi ambayo nyewe mnayafahamu sijayazungumza hapa, maana hatuwezi kuyazungumza yote. Sasa maazimio ya kamati kuu yetu yakoje? Baada ya kutafakari matukio hayo na mengine mengi, kamati kuu ya Chadema imeazimia mambo yafuatayo. Kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea tarehe 27 Novemba 2024 hakukuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi. Pili,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.